Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa uzima, ametupa kibali, ametupa afya njema, ametupa tena uwezo wa kuweza kuiona tena siku nyingine. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu sikutegemea kwa mawazo yangu au kwa uelewa wangu na kwa akili zangu, je, ningeweza kufika hapa leo nilipo? Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nimefika mahali hapa nilipo, ni kwa neema wala si kwa akili zangu. Pia nikushukuru sana wewe ambaye unaotumia muda wako mkubwa, unatumia MB zako, unatumia pia kupata muda wa kuweza kukaa na kunisikiliza. Najua unaweza ukaona kana kwamba unapoteza muda wako, lakini mwana wa Mungu, pale unaposikia neno la Mungu haupotezi muda wako, bali unazidi kuwa na maarifa na unazidi pia kujifunza. Katika maneno 20, basi mojawapo wa neno mojawapo wa maneno hayo 20, basi 19 sio ya kwako, lakini moja ni la kwako, na hilo moja ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo endelea kunifuatilia na uendelee kunisikiliza katika chaneli hii ya Mahega TV. Kuna vitu ambavyo utakuwa unajifunza kutoka kwa watumishi mbalimbali na vitakuwa pia vinakujenga katika ulimwengu wa roho. Pia nipende kuwashukuru sana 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 watu ambao wananipa sapoti kubwa sana ya kuweza kuendelea pia kulitangaza neno la Bwana. Nishukuru pia walezi ambao nipo chini yao, baba mchungaji, lakini pia niwapongeze sana watu wanaonipa sapoti kuhakikisha kwamba Benjamin Mahega ataendelea kusimama na zaidi na zaidi hadi mwisho wa maisha yake. Nishukuru watangazaji wote wa Radio Sengerema pale mkoani Mwanza kijijini Sengerema. Nipende sana kuwashukuru watangazaji wa hapo redioni. Ni nafasi ambayo Mungu ameiachia kwenu ya kuweza kusapoti kazi zangu. Mungu awabariki sana. Nazisikia mnaendelea kutangaza neno la Mungu kupitia kazi zangu ambazo nakuwa naziachilia hewani kupitia kwa njia ya nyimbo. So nipende sana kuwashukuru na Mungu aendelee kuwapa maisha marefu sana sana watangazaji wote, Saidi Mahela na wengine waliopo pale mjengoni Radio Sengerema. Benjamin Mahega anawasalimia sana, pia hongereni sana kwa sapoti ambayo mnanipa ninyi. Pia niwashukuruni sana ndugu zangu kanda ya Ziwa wote, Mwanza, Geita, Shinyanga, Chato, yote kanda ya Ziwa. Nipende sana kuwashukuruni kwa sapoti zenu ambazo mnanipa, hasa Geita pamoja na Mwanza. Mmekuwa mnapokea kazi zangu vizuri sana maeneo ya pale Sengerema, Buchosa, Nzela. Mungu awabariki sana kwa sababu mnanipa sapoti kubwa sana. Nikiangalia kati ya watu ambao wanaendelea kunitazama kwa wingi ni maeneo ya kanda ya Ziwa. Mungu aendelee kuwabariki maeneo ya kanda ya Ziwa kwa sapoti yenu. Bila kupoteza muda na bila kuchukua nafasi kubwa sana, kwa wale wasionifahamu, naitwa Benjamin Mahega, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mtumishi ambaye Mungu amenipa kibali, amenipa neema, amenipa pia uzima wa kuweza kusimama na kufundisha kile ambacho Roho Mtakatifu amekituma. Leo tutazungumzia baadhi ya vitu ambavyo tutavizungumzia, naamini katika sehemu vitakutoa na sehemu kitakupeleka katika uzima, tena katika viwango vingine vya juu kabisa. Kabla ya yote, hebu funika macho yako tuombe ili tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, ketia mahali pasiri palipo inuka. Sante Mungu Baba kwa neema yako na kibali chako ulichotupatia tena majira haya. Baba, kanitumie kama chombo niweze kufikisha kile ambacho wewe umekiandaa. Bariki huyu mtazamaji na msikilizaji ambaye anaenda kusikiliza hapo. Bwana, hiki ulichokituma kikaweze kumjenga na kumbadilisha katika maisha yake ya kimwili na ya kiroho. Naomba kwa hiyo machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Leo tutajifunza somo zuri kabisa. Tutajifunza somo linalosema ya kwamba dunia ipo mwisho. Dunia ipo mwisho kwa mambo gani? Dunia ipo mwisho pale tunapokuja kuona nyakati ambazo zilitabiliwa na tayari zimeshafika. Lakini sitazungumzia sana kule kwa sababu baadhi ya masomo nimeshawahi kuyatoa kuyazungumzia dalili za mwisho na nyakati tulizonazo ni nyakati za mwishoni. Lakini leo nitazungumzia pale tunapokuja kuona hizi dalili. Biblia inasema ya kwamba ukimbieni uovu, lakini watu baada ya kukimbilia ule uovu, ya kukimbia ule uovu, wanaukimbilia ule uovu. Baada ya kumkimbia shetani, watu tena wanazidi kumkimbilia shetani na kwenda kumpokea katika maisha yao. Sasa hivi vitu ukija kuangalia, Biblia imevikataa sana. Biblia imeonya na Biblia imetupa angalizo ya kwamba tukimbie uovu, tukimbie uovu. Sasa katika kukimbia uovu, maana yake tuachane na mambo yote maovu. Lakini imefika siteji kiasi ya kwamba watu leo hii hawataki kukimbia uovu, bali wanakimbilia ule uovu, wanaufuata uovu mahali ulipo. Yaani uovu unafuatwa, badala ya uovu ukufate wewe, basi watu wanaofuata uovu. Hebu tuangalie vitabu ambavyo tutajifunza kidogo. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro na ile sura yake ya pili, nitasoma ule mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Lakini pia tunasoma kitabu hicho hicho waraka wa kwanza wa Petro na ile sura yake ya pili na ule mstari wake wa 11. Biblia inasema, wapenzi na wasihi kwamba na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Ukiangalia hapa mtume Petro anajaribu kutukumbusha ya kwamba ziepukeni zinaa, ziepukeni tamaa za mwili, epukeni maovu yote, yakimbieni, ukimbieni uchafu wote, tamaa zote ambazo zinaenda kinyume na roho, hebu achaneni nazo. Sasa hivi vitu imekuwa changamoto sana, imekuwa changamoto pale Biblia inapokuja kutuonya, na katika kutuonya huko sisi tunaacha kukimbia ule uovu, bali uovu tunaukimbilia kuufuata. Tunaukimbiliaje uovu? Tunaukimbilia uovu pale tunapoenda kufanya mambo maovu. Tunaukimbilia uovu au tunaufuata uovu pale tunapogeuka na kutoka kwenye njia ambayo ipo sahihi, tunaenda kuufuata uovu. Hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Jehanamu ipo kwa ajili ya watu ambao wamekubali kukaa kwenye mipango ya kishetani. Jehanamu ipo kwa sababu ya watu ambao wamelikataa neno la Mungu. Sasa mtu anapotoka kwenye njia, anapokimbilia uovu, anapokimbilia takataka zote chafu, anapomkimbilia shetani na kumfuata mahali alipo, elewa mwisho wake ataenda kuishia jehanamu. Leo tuna vijana wengi sana mitaani, Tuna vijana wengi wengi sana, lakini wamekataa kumpokea Yesu. Wanaokimbilia uovu kwa kuvuta bangi, wanaokimbilia uovu kwa kufanya uasherati, wanaokimbilia uovu kwa kuzini, wanakimbilia uovu kwa namna yeyote ambayo wao wenyewe wanaijua, pasipo kujua ya kwamba uovu mwisho wake ni nini. Uovu mwisho wake ni mauti, uovu mwisho wake ni jehanamu, uovu mwisho wake ni kuangamiza, ni kuangamizwa. Sasa Biblia inatuambia ukimbieni uovu na masengenyo yote na vitu vyote vichafu. Lakini pia tukaambiwa na wakumbusha kama wapitaji na ni wasafiri pia, ya kwamba ziepukeni tamaa zote za kimwili ambazo zinapingana na nini? Zinapingana na roho. Katika kuziepuka hizi tamaa za mwili, tunaziepukanaje? Tunaziacha pale tunapoona vitu viovu, tunajaribu kuachana navyo. Hapo ndo tunajaribu kukimbia uovu wote, tunajaribu kuzikataa zile tamaa za kimwili. Lakini imekuwa changamoto, nasemaga mara kwa mara, imekuwa changamoto sana sana sana. Leo tunaona watu wanaenda kununua uovu, tunaona watu wanaenda kununua tamaa za kimwili, tunaona watu wanaenda wanafata tamaa za kimwili. Mtu sasa hivi anakubali kulipia dhambi. Yaani mtu yupo lazi kulipa dhambi kwa gharama yeyote ili afanye dhambi. Mtu yupo lazi kutoa pesa zake, mtu yupo lazi familia ilale njaa, lakini akanunue dhambi. Sasa hivi dhambi inanunuliwa. Kama Biblia inatuambia tuzikimbie tamaa zote za kimwili, tuzikimbie tamaa zote zinazopingana na roho, tuzikimbie tamaa zote, tuwe makini na tamaa zote ambazo ni tamaa za kimwili. Mtu anakimbilia zinaa, mtu anakimbilia uovu, mtu anaenda kununua dhambi. Mtu yeyote anayeelewa, maana yake anayekunywa pombe, maana yake ameenda kuinunua. Yaani ile bia lazima uinywe, lazima uinunue. Sasa kuinunua maana yake unanunua dhambi. Wanaenda kununua wanawake, wananunua dhambi. Dhambi leo inanunuliwa, dhambi leo inatafutwa, dhambi leo watu wamekataa kumtafuta Mungu, wanatafuta dhambi kwa gharama zote. Leo dhambi inatafutwa makanisani, watu wapo makanisani bado wanatafuta dhambi, watu wapo madhabahuni bado wanatafuta dhambi, watu wapo wamepewa nafasi nzuri na Mungu lakini bado wanaenda kununua dhambi. Je, unaposoma hivi vitabu unajifunza nini? Pale tunapoambiwa tukimbie tamaa zote za kimwili, tukimbie tamaa zote zinazopingana na roho, unajifunza nini? Alafu ukija kuangalia, wewe ndo ni mshirika wa kwanza kwenda kununua ile dhambi. Wewe ndo mtu wa kwanza kwenda kununua pombe. Wewe ndo mtu wa kwanza kwenda kununua wanawake. Wewe ndo mtu wa kwanza kwenda kuvuta sigara. Wewe ndo mtu wa kwanza kutenda dhambi yeyote. Dhambi inayonunuliwa ni dhambi. Wewe ndo mtu wa kwanza. Tukitangaza tunamtafuta Mungu, watu wanatupinga. Lakini tukitangaza tunauza pombe, watu watakuja kwa gharama, yani kwa gharama yeyote watakuja. Kuja kufanyaje? Kuja kununua ile dhambi. Dhambi inanunuliwa. Lakini mwisho wa haya yote ni pale, mwisho wake ni jehanamu. Mwisho wa mambo yote ni jehanamu. Mwisho wa vitu vyote vya kidunia ni jehanamu. Leo unaweza ukawa unakimbilia fedha, unaweza ukawa unakimbilia utajiri, unaweza ukawa unanunua dhambi, unaweza ukawa unafanya vitu viovu. Unajiona ni starehe, unajiona kwamba upo sawa, unajiona kwamba upo sahihi, lakini haujatambua ya kwamba hivi vitu vyote hivi tulivyonavyo hapa duniani, vilivyo vingi vitakupeleka kuzimu, vilivyo vingi vitakupeleka motoni. Hata utajiri, ukiukimbilia utajiri ambao sio wa kweli, unakupeleka motoni. Ukikimbilia dhambi yeyote ambayo wewe unaona starehe, elewa mwisho wake ni motoni.
Tuzikimbie tamaa zote za kimwili, na katika kuzikimbia hizi tamaa zote za kimwili pia inatubidi tukae katika maombi ili hizi tamaa zote za kimwili tuepukane nazo. Lakini pia imekuwa changamoto pale kuzikimbia tamaa za kimwili, kama kanisani penyewe kuna watu wanaozileta hizo tamaa, tunazikimbiaje? Bado kuna watu wamepewa nafasi makanisani, bado kuna vibinti vimepewa nafasi kwenye kanisa, lakini bado vinavaa vinguo ambavyo vinaamsha zinaa. Unakuta binti kavaa nguo, hiyo nguo yake imebana. Alafu huyo huyo ndo mwanakwaya, huyo huyo ndo anayeimbisha, huyo huyo ndo anayesifu. Hivi katika muonekano wa mavazi yake, kwa wewe unawaamsha watu zinaa. Biblia inasema mwanaume yote akimtamani mwanamke, kwa kumtamani tu tayari ameshakwisha kuzini. Sasa wewe kama unapita mbele, mavazi yako hayana utukufu, tayari unawafanya watu wawaze vibaya, wawaze vitu vya ovu, wawaze vitu vibaya, wawaze tamaa za kimwili. Sasa hivi vitu kuvikimbia ni changamoto kama msingi haujakaa sawasawa. Kinachohitajika ni msingi ukae sawasawa ili vitu hivi viondoke. Kuikimbia zinaa imekuwa changamoto, kuikimbia zinaa imekuwa shida, kuikimbia zinaa imekuwa shida kubwa sana. Mtu yupo lazi familia ilale njaa, lakini akanunue dhambi. Mtu yupo lazi watoto wasiende shule, ila akanunue dhambi. Mwana wa Mungu, dhambi ni mbaya sana. Jehanamu ni mbaya. Jehanamu ipo kwa sababu ya hivi vitu. Leo unakimbilia kwenda kununua bangi, unakimbilia kwenda kununua pombe, unakimbilia kwenda kununua wanawake. Elewa makao ya hivi vitu vyote ni jehanamu. Mwana wa Mungu, jehanamu sio nzuri. Jehanamu sio nzuri. Jehanamu sio rafiki. Jehanamu ni mbaya. Kama umekubali kuvikimbilia hivi vitu, elewa jehanamu ni mbaya sana. Mungu akubariki sana. Jaribu kukimbia tamaa zote za kimwili, uweze kujikinga, uweze kuwa salama, uweze kuwa huru, kwa sababu ukishaanza kufanya vitu ambavyo havina utukufu, tayari umeingia kwenye mfumo wa kuingia jehanamu. Mungu akubariki sana. Amen.